Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo. Leo ikiwa ni Jumanne ya Pasaka, tunatafakari ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu na hasa ile fumbo la ushindi wa imani yetu. Kabla ya kuanza tafakari yetu, tutasikia tafakari kutoka Mwinjili Yohane sura ya 20 aya 11 hadi ya 18. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulikomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu na Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana, na ya kwamba amemwambia hayo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, leo ni Jumanne ya Pasaka. Tunaendelea kutafakari juu ya fumbo la wokovu wetu. Baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, wafuasi wake walikosa mwelekeo, walijaa hofu, walijaa wasiwasi kwa sababu Bwana wao haonekani tena, mtu aliyemzoea, mtu aliyemwamini. Hawakujua nini cha kufanya wala mwelekeo waelekee wapi. Mariamu Magdalena, mama yake aliyekuwa karibu na Yesu, anatembea katika giza nene. Anaenda kaburini huku akilia kwa kukosa matumaini, kwani hamuoni Bwana wake, hamuoni yule aliyemwamini. Kwa uchungu haamini lililotokea. Ni kama mtu aliye kwenye ndoto tena za mchana. Anaota kama anamuona Bwana, lakini haamini kama ni kweli yule aliyemwamini. Tendo la kwenda kaburini linaonyesha jinsi mama huyu alivyokuwa na upendo mwingi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Uchungu wa donda la kifo utaonyeshwa tena na uchungu wa kuona kaburi li wazi, kwani hajui Bwana wake alikokwenda na hajui kilichotokea, na hivyo anaingiwa na wasiwasi na hofu. Malaika anamuuliza, kwa nini unalia? Mama huyu hakutoa jibu upesi. Kwa unyonge anaajibu, wamemwondoa Bwana wangu, wala sijui walikomweka. Tunasoma haya katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya 13. Mama huyu bado yuko gizani. Yuko gizani kwa sababu lililotokea hajui na wala hajui Bwana wake yuko wapi. Hivyo ana mashaka makubwa na wasiwasi.
Pamoja na kumwona Yesu bado haamini. Yesu anamwamkia na kumrudishia matumaini. Mama huyu anafufuka kiroho. Anafufuka kwa sababu amemuona Bwana wake, na hivyo sasa anaamini kwamba Bwana wake yupo pamoja naye. Tunasoma haya kutoka Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 16. Ndugu zangu, tunapoendelea na furaha hii ya Kipasaka, somo hili linatupatia ujumbe gani? Tunaona kwamba ujumbe tunaopata katika somo hili ni ule unaotuelekeza kutafakari juu ya kipindi hiki na hasa ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tunaona ushindi ambao wengi pengine wanaona kama ni wa ghafla kutokuelewa. Lakini basi kuna machache ambayo tunajifunza kutoka katika somo hili. Mengi tunaweza tukayataja, mengi tukayajua, lakini tutafakari machache tu yanayotuonyesha kwamba siku ya leo kweli Bwana wetu Yesu Kristo ni mshindi. Kwanza ni kwamba Yesu anatufundisha kwamba tuwe na upendo wa kweli. Mariamu alimpenda Yesu. Alimpenda Yesu akiwa hai. Alimpenda Yesu akiwa kwenye mateso. Alimpenda Yesu akiwa amekufa. Na ndiyo tunaona kwamba bado hata baada ya kuona kwamba kaburi li wazi, anaonyesha huzuni. Huzuni ile ni huzuni ya upendo, huzuni ya masikitiko makubwa. Tujiulize mimi na wewe wapendwa, je, upendo wetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni wa nyakati gani? Pengine mama huyu anatufundisha kwamba upendo wetu kwa Yesu uwe ni wa wakati wote kama alivyofanya yeye. Mara nyingi sisi binadamu tunaweza tukawa na upendo kwa Yesu, upendo ambao ni wa majira na wa muda fulani. Chukua mfano mtu anayesafiri kwenye basi. Inapoonekana mtikisiko kwamba inaweza gari ikapinduka, wengi tunamtaja Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Lakini baada ya gari kutulia, wote tunasahau. Tunarudia maisha yetu yale ya mwanzo, tunasahau kwamba kilichotuponya hapa ni upendo wa Yesu. Ndio maana tunamtaja. Basi mama huyu anatufundisha kwamba daima tuwe na upendo kwa Bwana wetu Yesu Kristu, na upendo wetu kwa Yesu usio wakati fulani, uwe ni wakati wote. Tuwe katika mahangaiko, tuwe katika furaha, tumpende na kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristu. Fundisho la pili tunalolipata kutoka katika Injili hii ni kwamba tuwe waaminifu kwa Yesu. Mariamu hakubadili msimamo wake. Msimamo wake ulibaki hata Yesu alipokuwa katika misukosuko. Yeye alibaki kuwa naye, yeye alibaki kusindikizana naye. Hivyo anaonyesha uaminifu kwamba upendo wake na uaminifu kwa Yesu haukuwa na mashaka na haukuwa wasiwasi. Kumbe na sisi katika maisha yetu tunapaswa kuwa waaminifu, waaminifu kwa yule Yesu tunayemwamini, hasa katika nyakati zetu za furaha na nyakati zetu za shida, kama Mama Mariamu Magdalena ambaye tunamuona kwamba muda wote alibaki kuwa mwaminifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia la tatu tunajifunza kwamba tuwe mashuhuda wa Kristo mfufuka. Mariamu alikuwa shuhuda wa kwanza aliposhuhudia kwenda kaburini mapema kuliko hata wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anaenda kuwapasha habari mitume wake juu ya kilichotokea. Hii ni wazi inaonyesha kwamba mama huyu ni shuhuda wa kwanza aliyeshuhudia kwamba Yesu amefufuka. Ushuhuda wake uliweza kuthibitishwa pia na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasoma haya katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 18. Nasi tujifunze kutoka kwa mama huyu. Ushuhuda wetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka uko wapi? Maisha yetu ni maisha ya ushuhuda. Matendo yetu ni matendo ya ushuhuda. Basi kila wakati tuamini kwamba Yesu yupo pamoja na sisi. Nasi tumshuhudie kwa matendo yetu, tumshuhudie kwa maneno yetu, tumshuhudie kwa maisha yetu. Hapo kweli tutakuwa wafuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunachojifunza cha nne katika Injili tuliyoisikia ni kwamba tuwe na matumaini kwa Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka. Daima maisha yetu tunakuwa na shida mbalimbali, tunakuwa na mahangaiko mbalimbali, lakini matumaini yetu ni kwa nani? Mama Maria Magdalena anatufundisha jinsi alivyomtumainia Bwana, jinsi alivyomtegemea Bwana, Jinsi alivyokuwa naye karibu na Bwana wetu Yesu Kristu, nasi tunajifunza kwamba katika maisha yetu tumaini letu kama anavyosema Mzaburi ni Bwana wetu Yesu Kristu. Hakuna mwingine wa kumtumaini, hakuna mwingine wa kumtegemea katika maisha yetu na katika mahangaiko yetu. Tuombe na mfano wa mama yetu Mariamu Magdalena uwe kwetu, kwamba na sisi tuwe na imani ile ya kumtumainia mama huyu ambaye alimtumainia Yesu hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu, tupo katika kipindi hiki cha furaha, ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ufufuko wa Yesu ni zawadi kwetu. Ni zawadi kwetu kwa sababu ni ushindi wetu. Ni zawadi kwetu kwa sababu ni ukombozi wetu. Ni zawadi kwetu kwa sababu ni furaha yetu. Ni zawadi kwetu kwa sababu kila mmoja sasa amekombolewa na sasa hayumo utumwani. Ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristu utupe zawadi katika maisha yetu na katika familia zetu, ili tutambue kwamba Yesu amekuja kwetu, amefufuka kwetu kama zawadi. Lakini Pasaka itufanye tuzaliwe upya, tuzaliwe kiroho, tuzaliwe tuwe wapya, na si kipindi hiki tu. Maisha yetu ya kiroho yaanzie leo, tuweze kweli tuwe mashuhuda wa kweli kwa kutenda matendo yampendezayo Mungu na bila kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pia katika kipindi hiki tutupilie mbali maisha ya zamani na kuanza maisha mapya. Ufufuko wa Yesu ni kuanza maisha mapya, na ndio maana siku ya Jumamosi Kuu tuliwasha moto, dalili ya kuanza maisha mapya, dalili ya kuanza maisha ya kumtegemea Mungu. Pia tuliwasha mshumaa kama ishara ya kuangaza, ishara ya kuishi katika mwanga na ishara ya kujitenga na maisha ya giza. Yesu Kristu anatuambia siku ya leo tuwe waaminifu, tumwamini yeye, tumtegemee yeye aliyeshinda mauti na sasa yuko nasi. Katika somo hili la Injili, tulipokuwa tunamalizia Injili hii sura ya 20 aya 17, Yesu anamwambia Mariamu Magdalena, napaa kwenda kwa baba yangu na baba yenu. Sehemu hii inatufundisha nini? Kwamba wengi tunatambua kwamba pengine ni siku hii Yesu alipokuwa anamwaga mama huyu ndiye aliyopaa mbinguni. Kwetu sisi halina sababu sana. Kwetu sisi tujue kwamba Yesu mfufuka yupo pamoja nasi, anatembea nasi, tunashirikiana nasi katika shughuli zetu. Tuwe na imani kwake, tumtegemee yeye ili na sisi tuishi maisha ya ufufuko. Kristu amezaliwa, amefufuka kweli kweli. Aleluya, aleluya. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa nami Padre Rafael Maligite wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kwa nini mnamtafuta aliye hai, aliye hai katika wafu? Amefufuka, amefufuka. Alivyosema. Kwa nini mnamtafuta aliye hai, aliye hai katika wafu?